Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu tuliohudhuria katika hafla hii, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amewezesha jambo hili la kheri kutimia, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie maharusi hawa wawili wafikie kupata wajukuu wakiwa pamoja. Kwanza kabisa napenda nirudi kwa khatibu aliyehutubia hotuba ya ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka miongoni mwa dalili za kumfahamu yeye, akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kwamba kisha tukajaalia miongoni mwa hao wawili mapenzi. Mawadda ina maana kubwa zaidi ya mapenzi. Hakuna neno la Kiswahili linaweza kuitafsiri mawadda kwa mizani yake, lakini tuseme ni mapenzi makubwa na kuhurumiana. Ndugu zangu, ukiangalia ndoa nyingi za vijana sasa hivi hazifikishi miaka miwili. Hii ni research iliyofanywa na wataalamu wa masuala ya kijamii. Ndoa nyingi za vijana hazifikishi umri wa miaka miwili. Tatizo nini ambalo linasababisha ndoa hizi kufikia mahala zinakuwa zina umri mfupi sana? Lazima jambo linapoharibika kuna sababu. Sababu ya kwanza, ukiangalia upande wa kina mama kule, inapokuja posa, wanaanza kujiandaa kumwandaa bibi harusi kisaikolojia. Wanaanza, ingawaje mafunzo yao si 100% kwamba wanapatia kutokana na dini, lakini kuna kitu ambacho mtoto wa kike anafunzwa akijue atakapoenda kwa mumewe. Kina mama kwa hili tunawapa hongera, wanajitahidi angalau kumweka na attention kwamba sasa unaenda kuwa mke wa fulani, matokeo ya maisha yako kuwa mazuri au mabaya, unatakiwa uwe kadha kadha kadha, wanamfunza. Lakini sisi upande wa wanaume, mtu akishakuwa na pesa akajiona yuko peke yake, anaamua kuoa, hakuna mafundisho yoyote. Na ndio maana unakuta ukorofi mwingi unaanza kwa mtoto wa kiume, kwa sababu hajui haki zake kama ni mume, hajui haki za mkewe kwake yeye, hajui, anajiona ameleta jiko, yale maneno ya kizamani, ameleta jiko. Hiyo jiko kazi yake kupika, kazi yake kupakua, kazi yake kufagia nyumba, kazi yake kufua, yani kanunua na ile wanasema washing machine imo humo humo ndani. Hajui haki zake yeye kwa mkewe ni zipi, hajui. Na ndio maana unaweza kukuta mwanaume anafika nyumbani asimkute mkewe nyumbani, ile haimsumbui sana. Lakini mwanamke akikataa kumpelekea maji ya kuoga anapigwa vibao. Lile jambo la kisheria ambalo anatakiwa yeye alitolee ruhusa kwamba mwanamke haruhusiwi kutoka ndani ya nyumba bila ruhusa ya mumewe, na akifanya hivyo basi atakuwa na laana mpaka atakaporudi nyumbani kwake.
Hilo halimuumizi mwanaume kwa sababu hajui kinachomuhusu. Lakini mkewe akiwa hajachemsha chakula kiko cha baridi mezani, anaweza kupigwa vibao, na lile si jukumu lake. Mwanamke sio jukumu lake kupika na kupakua na kuosha vyombo. Yale ni mambo ambayo mnafanyiana kwa kutakiana, kila mmoja anamfanyia mwenzie wema kadiri atakavyoweza. Lakini kisheria hakuna sheria, hata ukienda kushtaki kwa kadhi kwamba mke wangu hataki kunipikia, hana sheria ya kumfunga, kwa sababu kilichomleta pale kinajulikana, na kama hakipo hakai, kama hakipo hakai. Hilo la kwanza. Upande wa wanawake, upande wa wanawake wameharibika kisaikolojia, kwamba anapoolewa mtoto wa kike ndio kayaweza maisha, kwamba kwa mumewe anakoenda kule anaenda kustarehe, anaenda kustarehe. Kumbe si hivyo. Wewe Mwenyezi Mungu kesha kuona kwamba umekuwa sasa, ukajenge na wewe familia yako, utoke kwa wazazi wako, sio uende peponi, hapana, ndio unaingia duniani. Kwa hiyo wewe unaenda kuanza kuyabeba matatizo yako mwenyewe. Mwanzo walikuwa wanakubebea wazazi, sasa umekuwa uyabebe mwenyewe. Sasa unakuta wanawake wengi sana, maisha mwanaume akiyumba, maisha yakawa ya dhiki kidogo, anasema siwezi kukaa. Mimi sijafukuzwa kwetu, sijalala njaa kwetu, nilikuwa nakula na shiba, kwa nini unitese? Hayo sivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia huyu ndio mwenzako katika maisha. Mpambane na maisha, kuna magumu na kuna mepesi, kuna milima na kuna miteremko. Wewe upambane ili na wewe ulee familia yako. Hujaletwa pale kuja kustarehe, unakuja kubeba na wewe majukumu yako kama mwanadamu mwingine. Sasa ukianza kumsibanga, na ndio maana unakuta wanaume huwa tunakufa mapema. Unabeba majukumu, unapata shida, hajui mkeo huko unapata shida gani, matusi gani umetukanwa kazini, shida gani ulizozipata, umemletea kadagaa, anasema yeye mwisho wake sasa hivi misumari itatokeza tumboni. Kumbe hujui tabu aliyoipata ili akuletee walau aje na kitu muweze kupata riziki. Hujui hicho. Anapata shida za namna hiyo, umri wake anazeeka upesi. Vijana leo ukiwaona ana miaka 30 utafikiri ana 60. Maisha yanatupiga. Alafu mwanamke hata siku moja hakuambii mume wangu asante, Mungu akubariki. Haipo hiyo. Ukiaga unatoka kwenda kazini unakumbushwa. Unakumbushwa. Kumbuka wiki ijayo ile harusi niliyokuambia tumealikwa, ile sari naitaka nakwambia ije. Maskini ya Mungu hajajua atakula nini, anaagizwa sare ya harusi. Hajajua atakula nini, anaambiwa mtu wa kebo alikuja jana anadai hela zake. Yaani yeye ni mtu wa kujitetea kila siku, ndio maana tunakufa mapema. Kwa hivyo maisha ya ndoa ni mapambano. Maisha ya ndoa ni ya watu wawili ambao wanatakiwa washirikiane kumaliza matatizo yanayowakabili. Halafu watu hawaelewi. Aliulizwa mwanafalsafa mmoja, hivi nini hasa maana ya ndoa? Maana ya ndoa hasa ni nini? Yule bwana akajibu hivi, ndoa maana yake ni watu wawili wanakutana, mwanamke na mwanaume, kuyasovu matatizo ambayo kabla ya kukutana hayakuwepo. Tunaelewana? Kujaribu kumaliza matatizo ambayo wanayapata kabla ya kukutana kwao hayakuwepo matatizo hayo. Lakini pia katika vitu ambavyo vinayumbisha sana ndoa zetu ni watu kukosa subira.
Kila mmoja anataka awe juu ya mwenzie. Mimi hakuna mwanamke anaweza kunichezea. Tazama hata wale wazee wetu wale ambao walikuwa na kauli hizo wamemalizaje maisha yao? Mwanamke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja inna kaidahunna adhim, hakika wanawake vitimbi vyao ni vikubwa. Mungu kawaumba alafu kasema hivyo. Lakini alivyomtaja Ibilisi akasema inna kaida shaitana kana dhaifa, yani vitimbi vya shetani ni dhaifu sana. Kwa hiyo mwanamke akikaa kukupangia njama, Ibilisi mwenyewe achukue kalamu na karatasi aje ajifunze. Na wanasema hivi wanafalsafa, ukimuona mwanaume kainama ujue kuna jambo linamtatiza, anatafuta ufumbuzi. Lakini ukimuona mwanamke kainama ujue anapanga njama. Sasa muwahi kumbebisha kabla hajainua kichwa, utakufa mapema usipofanya hivyo. Muwahi mapema. Mke wako kweli, nimesahau bwana, nikuletea jana kanga, unamtoa kwenye nini? Ili upone. Na Mwenyezi Mungu katuambia tuishi nao kwa wema ili tuokoke sisi, sio kwa sababu wao ni wanyonge, hapana. Mwanamke ndio mshindi katika vita ya maisha ya ndoa. Mwanamke ndio mshindi, hakuna mwanaume anayeshinda. Anayeshinda maisha hayo labda awe bachelor. Amue tu kwamba mimi sioi. Lakini ukishaingia kwenye mkataba wa ndoa, wewe ni muhanga. Yaani umeingia kwenye vita ambayo unatakiwa uelewe kabisa lazima ushindwe. Kwa sababu gani? Unakuta watu wengine wanakuwa wakorofi sana anapokuwa kijana, anafanya kazi, ana pesa, sawa. Amri akifika nyumbani mpaka paka wanakimbia. Lakini akishazeeka, akishakaa kwenye kile kiti cha uvivu kile, kwisha habari yake. Kwa sababu gani? Mwanamke wewe ukimfanya mnyonge anakutizama tu. Anazaa wa kwanza anakuangalia tu. Anazaa wa pili anakutizama tu kwamba huyu bwege iko siku yake. Anazaa wa tatu anakuangalia tu. Watoto wanasoma, wakianza kusoma wakiwa wanapata akili, sasa anaanza kujenga jeshi nyumbani. Huyu baba yenu huyu, si mnamuona? Na wewe sasa ndio unasokota sharubu wakati ukiingia mpaka ukuta unatetemeka. Mnamuona, lakini yaani huyu mzee mkatili huyu anajenga jeshi wapi? Nyumbani. Matokeo yake sasa wewe unalipa school fees, unanunua nguo za sikukuu, unawalisha watoto, unafanya yote, lakini fadhila za wema zitarudi kwa nani? Hakuna kama mama. Hakuna kama na wewe ulikuwa mkorofi na hawa ni wajanja. Hata mtoto akikosea wewe haupo, anaambiwaje? Ngoja babako arudi. Kwa sababu baba ndio katili wa kupiga nani? Yeye hawezi kupiga kwa sababu ana jeshi analijenga nyumbani. Sasa wakishakuwa wamesoma chuo, wameajiriwa, wakija wewe umekaa kwenye kiti cha uvivu, baba salamu alaykum, na 5,000. Akiingia ndani anatema milioni. Lazima ufe kihoro. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama.